Ambayo ni mbolea ya DAP, yani DAP, pamoja na mbolea ya urea, ndio ambazo tumefanikiwa kwamba tunatumia huu mfumo hapa nchini. Aidha, katika kuhakikisha kwamba hili tunalitekeleza, huwa tunatumia kutangaza zabuni za wanunuzi. Tunatangaza zabuni za kuagiza hii mbolea kwa pamoja, alafu tukishazitangaza hizo zabuni, anapatikana mshindi ambaye anaagiza sasa kwa pamoja, na akishaagiza hiyo mbolea kwa pamoja, basi tunaitumia hiyo mbolea kuhakikisha kwamba sasa ndio inatumika nchini na ndio inakuwa bei elekezi. Sasa katika zabuni ambazo tulitangaza mwaka huu, tumeona kwamba mbolea zetu kwa mwaka huu, mbolea ya kupandia imetusaidia kuhakikisha kwamba bei inapungua kwa kati ya asilimia 6 mpaka asilimia 17 ikilinganishwa na bei zilizoko kwenye soko la dunia ambazo zinasimamiwa na soko la dunia ambayo iitwayo Argus GmbH. Sasa bei zile ukiziangalia na ukaangalia na bei ya sasa hivi, kuna unafuu mkubwa ambao umejitokeza. Wizara yangu ilifanya marejeo ya kikokotoo cha bei elekezi ambacho kimekuwa kikitumika katika msimu wa mwaka 2017 2018 na 2018 2019. Tumekipitia upya na kuona nini tunaweza kufanya ili kuweza kupunguza gharama mbalimbali hizi. Kwa hiyo ushindani wa zabuni hii ya BPS au Bulk Procurement System pamoja na mjengeko wa bei ambao unatokana na kikokotoo, bei ya mbolea kwa mkulima imepungua kwa wastani wa kimkoa kuanzia kati ya shilingi 8,000 hadi shilingi 10,000, sawa na asilimia 13 mpaka asilimia 17 kwa mfuko wa kilo 50 za mbolea. Na hiyo nazungumzia ni mbolea moja tu, mbolea ya kupandia. Hivyo basi punguzo la shilingi 5,000 mpaka 6,000 sawa na asilimia, kuna punguzo pia la shilingi 5,000 mpaka 6,000 sawa na asilimia 14 mpaka 19 kwa wastani wa kila mkoa kwa mfuko ambao ni wa kilo 25. Mtakumbuka tuliamua kwamba badala ya kwamba tuwe na mfuko mmoja wa kilo 50, kuna mwingine hahitaji kilo 50, anahitaji mfuko mdogo. Kwa hiyo tulitengeneza tena kwamba kuwe na mfuko wa kilo 25. Sasa huo mfuko bei yake inapungua kati ya 5,000 mpaka 6,000. Lakini pia kuna mwingine anataka kupanda nyanya, hahitaji hata kilo 25, anahitaji kilo chache. Sasa hao tunasema inawezekana wanahitaji labda kati ya kilo 5. Kwa hiyo tukaamua kwamba kuwe na mfuko pia mdogo wa kutengeneza kilo 5 za mbolea. Sasa tukifungasha kwa kilo 5 za mbolea, basi bei yake imepungua kati ya shilingi 1,300 mpaka 1,500. Hii tunaamini kwamba hali hii kidogo inaridhisha. Kwa muktadha huo basi, bei elekezi ya mbolea ya DAP kwa mikoa ya kanda ya mashariki, kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini zitakuwa kati ya shilingi 51,900 na shilingi 60,300. Aidha, kwa mikoa ya kanda ya magharibi, nyanda za juu kusini, kanda ya ziwa, bei elekezi itakuwa kati ya shilingi 57,000 na 63,000. Zitaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019. Na hapa naomba niweke vizuri, inawezekana kuna wengine watakuwa wana mbolea ya mwaka jana. Aina hii ya DAP kwa utaratibu huu ni kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 wanatakiwa wauze kufuatana na bei elekezi mpya. Kwa hiyo whether itakuwa na unafuu kwao au itakuwa na gharama, ndio utaratibu ambao tulikubaliana kwamba inapotangazwa bei elekezi basi inatumika kwa mbolea zile zilizopo kwenye maghala na zile mpya ambazo zinakuwa zimeingizwa kwa mwaka huu. Hivyo basi ikumbukwe kuwa pia bei hizi ni ukomo wa juu. Bei tunazosema ni ukomo wa juu. Maana yake hatutegemei popote katika mkoa wowote mbolea kuuzwa zaidi ya kile kiwango cha juu ambacho tumekitangaza. Kwa hiyo ndio ukomo. Kwa hiyo ina maana wao kamati za mikoa, kamati za wilaya Za pembejeo zitakaa, wataangalia umbali kule, watakokotoa kwamba katika wilaya yetu sasa kwa renji hii sisi bei yetu itakuwa ni hivi, na wao ndio watajua hata umbali wa kutoka pale wilayani mpaka kwenda huko vijijini. Kwa hatutegemei bei ziwe zaidi ya hizi ambazo zipo, unless kuwe na sababu ya msingi ya kuzidi bei elekezi. Tunachotaka kuzingatia ni kuhakikisha kwa kamati hizi ambazo ziko kule mikoani zihakikishe wafanyabiashara wote wanaofanya hizo biashara kwanza wanazingatia hizo bei elekezi, lakini pia mbolea ambazo zinauzwa ni zile ambazo zinakidhi kiwango na ubora ambao tumekubaliana, ambao tumeupima tukaona kwamba kweli mbolea hizi zinakidhi viwango, kwa sababu katika baadhi ya maeneo ilionekana baadhi ya wafanyabiashara wanaingiza zile mbolea feki, wanazichanganya afu wanaziuza. Kwa hiyo tungependa hilo lizingatiwe. Lakini pia naomba nisisitize, tumeweka kwa makusudi kuhakikisha kwamba mbolea inafungashwa katika mfuko wa kilo 50, kilo 25 na kilo 5 ili kuwasaidia wakulima kufuatana na uwezo wao wa kuweza kununua hizo mbolea. Na hili tuna imani itasaidia sana kuhakikisha wakulima wetu sasa wanaweza kutumia mbolea kufuatana na uwezo wao.